Sawa bana, ligi kuu tayari imeshakwisha kuweza kufunguliwa rasmi na tumeona kile ambacho kiliweza kuweza kufanyika siku ya jana, lakini kwa upande wa Yanga aliweza kuambulia sare ya kufungana bao 1-1 dhidi yao na Tanzania Prisons, huku uongozi wa klabu hiyo ukitoa tamko kuhusiana na matokeo ambayo klabu hiyo imeweza kuyapata kwenye mchezo siku ya jana na kusema kwamba lengo lao bado liko pale pale la kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu wa 2021, japo kuwa matokeo ambayo wameyapata si matokeo ya kufurahisha na si matokeo mazuri kwa mujibu wa uongozi wa klabu hiyo ya soka ya Jangwani. Karibu sana nayo mengi zaidi ya kuweza kukufahamisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, muhimu sana kuweza kufanya hivyo, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu yako, na umwambie kwamba hapa ndo nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Follow kwenye Twitter pamoja na Instagram Voice Kitaa TV, bonyeza hapo, utaendelea pia kuweza kupatiwa baadhi ya updates ambazo utaendelea kuweza kuzichapisha. Unaweza kunifollow na kunimention mimi hapa kwenye Instagram pia pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Yanga imefungua pazia la ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa kuweza kuambulia sare ya bao 1-1 dhidi yao na Tanzania Prisons kwenye mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mara baada ya mchezo huo kuweza kumalizika, ofisa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga, anamzungumzia Swahiba Antonio Nugaz, aliteta na kuweza kuweka wazi kwamba matokeo walivyoyapokea, lakini pia mipango yao kwa ujumla kwa msimu huu mpya ambao tayari umeshakwisha kuanza rasmi. Hii ilikuwa ni mara baada ya mchezo kuweza kumalizika.
Mchezo ulikuwa 50-50. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, ambavyo kwa namna ambavyo imekwenda na jinsi ambavyo siku ilikuwa imetarajiwa kwenda vizuri, lakini haikwenda vile ambavyo tulikuwa tumeplan. Lakini siku zote mpira una matokeo matatu: kushinda, kutoka sare na kufungwa. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Tumepata pointi moja ambayo haikuwa malengo. Malengo yalikuwa ni pointi tatu na margin kubwa ya magoli, lakini kama ambavyo unajua mpira lazima wachezaji upatano wa kitimu wacheza the pattern, na kutokana na mazingira mchezo, Prison walikuja kwa fiziki, wameingia kwa nini wakapata goli la fluke. Kwa hiyo namna hiyo ni mpira ambao unakwenda kucheza. Hata unaona mchezaji wao alipopewa red card ni namna ya mchezo mbaya ambao yeye ameufanya wa kubakia last man na kuweza kumgonga mtu kwa namna vile ilivyokuwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, matokeo sio mazuri kwa as a starting point ya Young Africa kwa namna timu ilivyo, lakini hakuna namna.
Kwa mchezo unaofuata mtacheza dhidi ya Mbeya City hapa hapa Dar es Salaam.
Yes, hapa hapa jijini Dar es Salaam.
Kwa namna ulivyoshuhudia mchezo, labda nafikiri kipi kiongezeke kwa Yanga Afrika na namna ambavyo timu inajaribu kujitengeneza upya kwa muda mrefu ilikuwa haijakaa sawa?
Ni utulivu tu, utulivu, nafasi zile zilizopatikana wale wakiweza kufunga, naamini kabisa kwamba kila kitu kitaenda sawa, na kutokana na mazingira jinsi yalivyo na jambo lilivyo, sote tunatamani kupata pointi tatu, na wanachama, mashabiki na wapenzi wanatamani tatu, lakini sisi kama timu malengo yetu ni kuchukua ubingwa mwaka huu. Kwa hiyo inshallah hii safari imeanza, safari ni ndefu na tunaamini kabisa itakuwa nzuri. Naamini kabisa, naamini sana sana sana, naamini kwa kudra zake Mungu safari itakuwa nzuri.
Nakushukuru sana,
Mwanzo wa safari ukiwa hivi, mwisho unakuwa ni mzuri zaidi kuliko mwisho unakuwa uko vile na mwanzo.
asante sana.
Umemsikia, amesikika Antonio Nugaz kuhusiana na matokeo ambayo wameyapata, na umemsikia mwenyewe anasema kwamba si matokeo mazuri, lakini wanaendelea kuweza kujipanga kuweza kuhakikisha kwamba michezo inayofuata basi wanapata matokeo ya ushindi. Miongoni mwa alichowahi pia kukizungumza ofisa habari wa klabu hiyo, anamzungumzia Hassan Bumbuli, siku hivi za hivi karibuni aliweka wazi na kusema kwamba miongoni mwa kitu ambacho wanakitamani basi ni kuweza kuhakikisha michezo yote ya awali wanapata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kwa matokeo ambayo wameweza kuweza kuyapata Yanga si matokeo mazuri ukizingatia ni mechi ya ufunguzi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini pia malengo ambayo wanayo kwa msimu huu ni kuweza kutoa ubingwa huo ama kuhakikisha kwamba ubingwa unasalia mitaa ya Twiga na Jangwani kwa msimu huu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa kwenye mchezo siku ya jana, lakini pia vile ambavyo uongozi umeweza kuweza kuyapokea matokeo hayo ama kwa jinsi ambavyo mambo yalikwenda. Kwa haraka kidogo, acha nikufahamishe pia baadhi ya matokeo ya michezo mingine ambayo ilipigwa ama michezo mingine ambayo ilichezwa siku ya jana kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Namungo dhidi ya Coastal Union walifanikiwa kuweza kushinda. Biashara United wakafunga pia Gwambina wamewakaribisha kwenye ligi kwa bao 1-0. Lakini pia Dodoma FC wamefanikiwa kuweza kushinda pia bao 1-0 mbele ya Mwadui katika, nafikiri walikuwa katika uwanja wa Jamhuri. Yes, ni Jamhuri. Lakini Ihefu pia imekaribishwa na bingwa mtetezi kwa kichapo cha mabao 2-1 pale katika uwanja wa Sokoine. Mtibwa Sugar wakatoshana nguvu, wakatoka suluhu ya bila kufungana dhidi yao na wazee wa kupapasa na wazungumzia Ruvu Shooting, huku Young Africans ndio matokeo hayo. Lakini pia michezo mingine ambayo imepigwa ama hiyo ni michezo ambayo ilipigwa kuhusiana na matokeo ama kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuweza kufanyika. Mchezo unaofuata Yanga watacheza dhidi yao na Mbeya City. Bado watasalia hapa hapa jijini Dar es Salaam, na baada ya hapo nafikiri wataenda Kaitaba, halafu watarudi mkoani Morogoro, watakuwa wamekamilisha ratiba ya mwezi wa 9, halafu baada ya hapo tutaendelea kuweza kukujuza kuhusiana na ratiba nyingine ama wapi kituo ambacho kitakuwa kina fuata mara baada ya Yanga kuweza kumaliza michezo hiyo. Kwa hiyo tuseme na msimamo wa ligi au ulivyo au tuache tu kwanza kwa sasa hivi, lakini msimamo tayari unaonekana pale. Ukiangalia utaona, pitia pitia huko utakutana na msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Muhimu sana kuweza kuyaandika, halafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nitoe big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia nitoe big up kwa Petro Mwalongo, lakini pia nitoe big up sana kwa Jonas William, lakini big up nyingine iende kwa Samuel Simon, welcome back mzee. Lakini pia big up sana kwa Rita Maia Gil na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.